Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu katika imani, siku ya leo walillahi alhamdu tumekuja na dua adhimu, dua kubwa kabisa, dua ambayo kwa ajili ya kumrejesha yule mwanamke aliyekimbiwa na mume wake, ama kumrejesha mwanamume, ama kumrejesha mwanamke mwanamume aliyekimbiwa na mke wake. Ndugu zangu, wako baadhi ya watu leo wametelekezwa katika jamii. Wako baadhi ya watu leo wana wapendwa wao, lakini wameondoka katika mazingira ambayo hayaeleweki. Hiyo sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili, kuna baadhi ya watu wameondokewa na jamaa zao, aidha ndugu au watoto, na wapo katika mazingira ambayo kusema ukweli haijulikani wako wazima, haijulikani wamekufa, wala hawajulikani. Ndugu wamehangaika kuwatafuta mpaka wamefikia hatua wameshukuru Mungu. Sasa basi bwana, kama kafa kama nini basi, wala hawajui yuko wapi. Sasa leo walillahi alhamdu tutaleta dua hii maalumu kwa ajili ya kumrejesha yule ambaye ameondoka katika mazingira ya utata, ama yule ambaye amekimbiwa katika ndoa yake, ama mwanamke ambaye ametelekezwa na mume wake. Ni dua mujarab sana, na kama utaisoma katika utaratibu utakaokuelekeza na ukaifanya katika utaratibu ambao kama utakuelekeza, basi walillahi alhamdu, huyo aliyekukimbia, huyo aliyeondoka atarejea biidhnillahi taala. Lakini kabla, wakati ninakuandaa kuchukua peni na karatasi kuanza kuandika, niwakumbushe kitu kimoja ndugu zangu. Niwakumbushe kitu kimoja kwamba tuna dua kubwa tutakwenda kuifanya tarehe 1. Dua hii walillahi alhamdu imekusanya takriban mambo 10 katika dua hiyo. Nafikiri ukiangalia katika video zetu za nyuma zilizopita utapata maelezo kwa kina dua ya aina gani. Sina haja kufanua sana hapa, nimekupa tu introduction. Ukihitaji basi rejea katika video za nyuma utaipata dua hii ambayo ndani yake itakwenda kusomwa na surati Yasin, bimaana dua ya Mubin zile. Lakini tumekusanya takriban mambo 10 kwa watu wenye shida ya kazi, kwa watu wenye kesi mbaya mahakamani za kusingiziwa, kwa watu ambao waliotelekezwa katika ndoa, kwa watu ambao wana shida katika ndoa zao, kwa watu ambao wana shida ya riziki, kwa watu ambao biashara zao zimeharibika, kwa watu ambao yani kuna mambo takriban kama 10, mpaka wanafunzi wale ambao wanaisoma lakini ufahamu wao wamekuwa mdogo, akenda shuleni ubao anakuwa haoni. Ni dua maalum, dua ya kufunga mwaka. Lakini dua hii tumeifanya tarehe 1 kwa sababu mwezi wa 12 mwishoni kule kuna mambo mengi sana. Kwa tuko na tupunguze matatizo mengi sana yale, tuiweke hapa pa mwanzoni. Maana mwishoni kuna majukumu mengi sana kwa watu, kufanya hiki, wengine kuandaa wanafunzi mashuleni. Kwa hiyo mtu anakuwa yuko busy sana na mwisho wa mwaka. Lakini tuko na dua hii tuifanye tarehe 1 ya mwezi wa 12 inshallah, na ilihitaji watu 100 na mpaka leo wamesalia watu watatu katika dua hii. Kwa hiyo na wewe katika watatu utakujiunga, basi namba hiyo hapo chini utatuma message yako, utaeleza, utapewa utaratibu wa kujiunga na au kujisajili katika dua hiyo. Sasa tuingie katika mada ninayokusudia leo ya kumrejesha yule ambaye aliyekutoroka, aliyekukimbia, aliyekutelekeza, ili hali wewe mwenyewe bado unamhitaji lakini kaondoka katika mazingira ya utata, au kumrejesha jamaa yako aliye mbali, kaondoka siku nyingi, mmetafuta sana, mmehangaika sana, lakini hajulikani yuko wapi, au mnafahamu yuko sehemu fulani, lakini mazingira anayoishi sio mazuri. Kila mkimwambia arejee nyumbani, kurejea hataki, basi mnaweza mkamrejesha kwa mazingira haya ambayo tutakwenda kuyafanya muda si mrefu kutokea sasa. Cha kufanya ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu katika imani, kuna aya moja fupi sana.
Aya hii inasema innahu ala raji'ihi laqadir, innahu ala raji'ihi laqadir. Hii ndo aya yenyewe. Lakini kwanza, ndugu yangu, kama wewe ndio mwanaume labda unamhitaji mkeo warudi, na pengine aliondoka, wewe ndio ulomkorofisha, pengine ulimuudhi, ulimfanyia mateso, cha kwanza kabisa leta istighfari kwa Allah mara 100. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah mara 100. Baada ya kuleta istighfari mara 100 ndio utakuja kuisoma aya hii. Lakini aya hii haisomwi kama hivi nilivyosoma inau, hapana, ina idadi yake maalumu. Unasoma aya hii na idadi yake hii aya unasoma kulingana na herufi za jina lako. Narudia tena, utaisoma hii aya kulingana na herufi za jina lako. Mfano, labda mimi nilokimbiwa naitwa Ali, mimi jina langu ni Ali ibn Uthman. Mimi nilokimbiwa naitwa Ali, na kwenda kumrejesha yule ambaye amenikimbia. Sasa cha kufanya nitaangalia, je, jina langu la Ali lina herufi ngapi? Ukihesabu Ali lina herufi takriban tatu. Kuna aini, kuna lam, alafu mwisho kuna ye. Katika mpangilio wa alfabeti za Kiarabu, bimaana aini ni namba 18, lam ni namba 23, alafu ye ni namba 28. Utakachofanya hapa sasa, mimi Ali nitaangalia wakati ninasoma dua hii, Ali bimaana aini ni namba 18. Kwa maana hii aya nitaanza awamu ya kwanza kuisoma mara 18, bimaana innahu ala raji'ihi laqadir, mpaka mara ngapi? 18. Nikimaliza hapo nitakuja kusoma dua hii, ya man Allahumma ya man radda Musa ila ummihi wa ya man radda Yusufa ila abihi, ila abihi bihaqi innahu ala raji'ihi. Ndio namtaja yule ambaye muhusika sasa. Nikishafika hapa bihaqi innahu ala raji'ihi, namtaja labda alotoroka ni Halima, nitasema pale innahu ala raji'ihi Halima bin Uthmani au Halima bin Yusuf au Halima bin fulani, nitakwenda hivyo. Baada ya hapo nitarejea tena awamu ya pili, nitaangalia je, katika herufi yangu ya pili ya jina langu namba ngapi? Nakuta katika Ali herufi ya pili ni lamu, bimaana lamu ukiangalia ni namba 23. Kwa hiyo hii aya nitaisoma tena mara 23. Nikimaliza mara 23 kusema innahu ala raji'i laqadir, innahu ala raji'i laqadir, nitasoma tena Allahumma ya man radda Musa ila ummihi wa ya man radda Yusufa ila abihi bihaqi innahu ala raji'ihi, namtaja yule muhusika wangu pale tena, fulani binti fulani, fulani binti fulani. Baada ya hapo nitarejea tena mara ya tatu kuangalia, je, herufi ya jina langu ya tatu ni herufi namba ngapi? Huu ndo utaratibu utakwenda kufanya katika utaratibu kama huo. Kwa hiyo mme anaweza akamfanyia labda mke kama kuondoka, au mke anaweza akamfanyia mume kama akamtelekeza. Hii sio kutoroka tu, hata mwanamume aliyekutelekeza, yani kakutelekeza alafu anaishi na mwanamke mwingine, yani amekutelekeza wewe na watoto, anaishi na mwanamke mwingine, ukataka kumrejesha, basi tumia utaratibu huu. Lakini itafute siku ya Jumatatu, itafute siku ya Alhamisi. Jumatatu itafute siku ya Alhamisi. Fanya kazi hii inshallah, biidhnillahi taala atarejea biidhnillahi taala. Na kama utakuwa uwezi mwenye kufanya utaratibu huu, basi mtafute mtaalamu anayefahamu, mpe utaratibu huu, anaweza akakufanyia na mtu huyo akarejea kama kawaida. Ndugu zangu, inshallah tuendelee kusubscribe channel yetu kwa sababu kuna mazuri mengi sana yanakuja mbeleni inshallah, na kuahidi kesho Allah akipenda tuna darasa zuri sana tunalileta, usilikose. Darasa hili kuna aya moja tunakwenda kuichambua. Aya hii ukiwa na gumu lolote na zito lolote, tumia aya hii.
Tutakwenda kuileta katika darasa litakayefuata baada ya video hii. Kwa hiyo wewe unaoangalia leo kwa mara kwanza, subscribe ili video hiyo itakayokuja uwe wa mwanzo kuipata, uwe wa mwanzo kuitazama na uweze kupata faida kutokana na aya hiyo inshallah. Ukiwa na maswali yako unaweza ukaacha hapo chini, usisahau kulike, lakini vile vile namba yetu unaiona hapa iko WhatsApp, unaweza kutuma maswali yako kwa njia ya WhatsApp. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.